Kutoka jijini New York nchini Marekani, yalipo makao makuu ya Umoja wa Mataifa UN, yani United Nations Organization, kuna taarifa inayohusiana na mgogoro unaoendelea huko nchini Ukraine ambayo inasema zaidi ya wakimbizi 425,000 kutoka nchini Ukraine wamekuwa wakikimbia na kuvuka mipaka na kwenda nchi mbalimbali zilizopo jirani na nchi hiyo. Taarifa zaidi zinasema kufuatia mzozo unaoendelea kati ya nchi ya Urusi na nchi ya Ukraine, Umoja wa Mataifa umesema hadi kufikia sasa zaidi ya wakimbizi 425,000 kutoka nchini Ukraine wamekimbilia nchi za jirani ambazo ni Hungary, Romania, Moldova na Poland. Ikiwa takribani wananchi 18,000 hadi sasa wamejitolea kulinda mji mkuu wa Kiev wakati vikosi vya Urusi vikizidi kusonga mbele katika mji huo. Mastaa mbalimbali nchini Ukraine wamekuwa mstari wa mbele kuipambania nchi yao. Andrei Helvok akiwa miongoni mwa wananchi wa nchi hiyo waliojitokeza. Star huyo ameonekana kwenye video fupi inayosambaa kwenye mitandao ya kijamii akiimba mbele ya wanajeshi wa Ukraine kuwapa morali ya kuzidi kupambana, huku naye akiwa na bunduki begani. Lakini pia Miss Ukraine mwaka 2015 anayejulikana kama Anastasia Lena ameshika headlines nyingi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii akionekana kuvalia nguo za kijeshi tayari kwa mapambano. Wanajeshi wa Ukraine jana wamevishinda vikosi vya Urusi kwa kuwazuia katika mji wa pili mkubwa wa Ukraine. Wakati Ukraine wakielekea kufanikiwa kuwadhibiti Urusi, Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin ameviamuru vikosi vyake vya nyuklia kuwa tayari, huku maandamano ya kulaani Urusi kujihusisha na mgogoro huo yakiendelea huko Toronto na Ontario nchini Canada. Ubalozi wa Marekani nchini Urusi umewataka Wamarekani wote kufikiria kuondoka nchi hiyo mara moja. Hatua hiyo imechukuliwa kutokana na Umoja wa Ulaya pamoja na Marekani kuanza maandalizi ya kushirikiana na Ukraine kupambana na nchi ya Urusi. Naibu waziri wa ulinzi wa nchi ya Ukraine jana ametoa makadirio ya hasara. Amesema kuwa majeshi ya nchi hiyo yamesababishia Urusi hadi sasa kuwa na vifo zaidi ya 5,300 huku ikiwa imeteketeza ndege zaidi ya 29, helikopta zaidi ya 29, vifaru zaidi ya 191, magari ya kivita zaidi ya 706, mizinga 49, mfumo wa ulinzi wa anga wa Buk, mifumo minne ya kurusha roketi nyingi za Grad na magari 30. Urusi wameendelea kupata hasara ya kushuka kwa thamani ya fedha yao, hivyo imetangaza kuongeza kiwango chake kikuu cha riba kufikia asilimia 20 kutoka asilimia 9.5 ili kuweza kukabiliana na hasara hiyo. Wakati mazungumzo kati ya viongozi wa Urusi na Ukraine yakiendelea, nchi ya Ukraine imetoa wito wa kusitisha mara moja kwa mapigano na kuondolewa vikosi vya Urusi haraka iwezekanavyo. Ili kuendelea kupata habari mbalimbali kutoka nchini Tanzania na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu pendwa ya NiaMedia. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini tunakukumbusha pia kuendelea kufuatilia kurasa zetu nyingine katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, Instagram na TikTok kwa jina la NiaMedia TZ ili kuendelea kupata taarifa zaidi. Ni mimi mtangazaji wako, naitwa Festo John Mchodo.